Mfahamu samaki wa ajabu wa kale aliyepatikana Sulawesi na Afrika. Aliweza kuhimili mabadiliko makubwa ya dunia. Jina langu naitwa Volda bin Baijuka. Samaki wa kale anayefahamika kama Coelacanth anaweza kuishi kwa muda mrefu sana, hadi karne nzima, kulingana na utafiti mpya uliochapishwa na jarida la Current Biology. Samaki huyu awali alifikiriwa kuwa alitoweka duniani, lakini hatimaye alipatikana katika maji ya Afrika na Sulawesi. Katika tafiti za awali zinasema kuwa Coelacanth walikadiriwa kuwa na uwezo wa kuishi kwa miaka 20 pekee, lakini katika makadirio ya hivi karibuni, samaki hawa wanaweza kuishi kwa mamia ya miaka ndani ya bahari. Ni sawa na papa. Watafiti wanaamini Coelacanth wanaweza kuzaa wanapokuwa na umri wakati wa maisha yao, na wanaweza kuishi na mayai mwilini mwao hadi miaka 5. Kwa sababu kwa asili yao huzaa vizazi vichache sana. Ongezeko la taratibu la samaki hawa lipo katika hatari kubwa ya kutoweka. Lakini BBC imesema kuifahamu historia ya maisha ya Coelacanth inaweza kuwa ni msingi imara katika juhudi za kuwatunza samaki hawa. Coelacanth hupatikana zaidi katika bahari ya Indonesia na bahari ya Hindi. Kwa muda mrefu Coelacanth walidhaniwa kuwa ametoweka, ila hatimaye alipatikana katika nyavu za wavuvi nchini Afrika Kusini mwaka 1938. Makundi yao mawili baadaye yalipatikana yakiishi mbali kidogo ya mwambao wa Afrika Mashariki na mbali kidogo ya mwambao wa Sulawesi. Idadi yao katika Afrika imeainishwa kama iliyomo katika hatari zaidi. Watafiti wanakadiria kwamba ni mamia kadhaa ya Coelacanth waliosalia pale. BBC inaendelea kusisitiza kuwa matokeo yanaonyesha kuwa samaki huyu anaweza kuwa hatarini zaidi kuliko ilivyowahi kufikiriwa kutokana na historia yake ya ajabu ya maisha. Taarifa hizi mpya kuhusu biolojia na historia ya maisha ya Coelacanth ni muhimu kwa uhifadhi na udhibiti wa viumbe hawa. Samaki huyu alionyeshwa kupitia kituo kikubwa cha uhifadhi cha Grand Kawanua Convention Center wakati wa mkutano wa dunia wa bahari Mei 15 mwaka 2009. Katika tafiti zijazo zinasema kuwa wanasayansi wanapambana kumtathmini zaidi samaki huyu ili kubaini zaidi iwapo kiwango cha ukuaji wa spishi hawa kina uhusiano wowote na joto. Mababu wa Coelacanth waliishi miaka milioni 420 iliyopita, wakahimili mabadiliko ya maumbile ya mabara na vimondo vilivyomaliza dinoso. Waliishi katika mapango yaliyoko kwenye sakafu za bahari. Coelacanth wanaweza kukua na kufikia urefu wa mita 1.8 na uzito wa zaidi ya kilogramu 90. Chanzo cha makala hii ni BBC na kwenye microphone ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.